Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na wiki iliyopita tulikuwa tukiendelea kutafakari Yesu kama kweli. Na wiki hii tunaendelea hapo, tuweke nyongeza ya ufahamu ili Mungu atusaidie ufahamu wetu uwe mpana kumtambua Yesu kama kweli kwenye maisha yetu. Kabla hatujasoma aya ya leo ambayo itatoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 16 aya ya 13, ni kukumbushe kwamba wiki hii ndio wiki ya kongamano letu la wajane katika mkoa wa Dar es Salaam, na litafanyikia kanisa la Anglican St. Paul's Ukonga, na kanisa liko kituo cha magereza. Ukiwa unaelekea Ukonga, ukishuka magereza, kanisa linaonekana karibu hapo. Kwa hiyo ni kutie moyo wewe ambaye ni mjane au unamfahamu mjane yoyote aliyoko Dar es Salaam, basi mjulishe. Kongamano letu litaanza saa 3 siku hiyo ya tarehe 5, na tutakuwa na neema ya mafundisho na maombi, lakini pia kitabu cha mjane Neno na Muujiza kitagawiwa bure. Ziko shuhuda nyingi tunazipokea kwa wale wajane wanaosoma kitabu hiki, kimewatia nguvu na neema ya Mungu imesimama pamoja nao. Sasa cha msingi ni kuwahimiza kama unawafahamu, na kama wewe ni mjane basi jihimize moyoni, maana moyo unaweza kuwa na mambo mengi ya kutaka kufanya kwa siku hiyo. Lakini kongamano hilo litatanguliwa na siku 2 za maombi ya kufunga kuliombea taifa la Tanzania, yani kutoka tarehe 3, tarehe 4, alafu tarehe 5 ndio tunakuwa na kongamano lenyewe. Neema ya Mungu ikutunze sana. Lakini pia tarehe 11 mpaka tarehe 13 tutakuwa Iringa mwezi wa pili. Tarehe 11 mpaka tarehe 13 tutakuwa Iringa. Tutaweka kwenu utaratibu wa Iringa utakuwaje na miongozo na wapi tutafanyia, tutavileta kwenu siku si nyingi. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki. Kama nilivyosema, tutasoma kutoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 16 aya ya 13. Neno la Bwana linatuambia hivi. Anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Na tuombe. Mungu wetu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Tunakushukuru sana kwa ajili ya ndugu huyu anayesikiliza vipindi hivi mara kwa mara. Neema ya kwako iwe juu yake, ukamsaidie, uwezo wako mfunike kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Neno hili linapoingia moyoni mwake, likae, alishike na kuliishi. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekusomea kutoka katika waraka katika Injili ya Yohana sura ile ya 16 aya ya 13 kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Na kitu cha msingi ambacho nataka kusema nawe, mara nyingi tunajiuliza naifahamuje kweli? Neno la Kristo limetuwekea bayana kwamba atakayetuongoza atutie kwenye kweli yote ni Roho wa kweli. Yaani Roho Mtakatifu atakapokuja kwetu, yeye ndiye atakayetuongoza tuingie katika kweli yote. Sasa wengi hatuishi maisha ya kumruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yetu. Katika kizazi tunachoishi tumekuwa tukidanganywa maeneo mengi. Yaani tumeambiwa ukweli ambao ni ukweli uliobeba uongo mwingi ndani wenye madhara makubwa. Na hatusikii, hatufahamu, hatuelewi, wala mioyo haishtuki mpaka tunapokuja kuingia kwenye matokeo ya ile hasara kubwa tulioisikiliza kwenye masikio yetu, ndio tunashtuka kwamba tulikosewa. Watu wengi sana wameumizwa pasipo kutambua kwamba walikuwa wanaelekezwa kwenye maumivu. Sauti nyingi sana zinasema nasi, lakini zinatutia katika uongo, zinatutia katika uharibifu. Ila iko sauti ya Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa kuwa huyu hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunapomruhusu ndani yetu, ndio tunaruhusu kuongozwa kutembea katika kweli. Yeye kazi yake kubwa ni kututia katika kweli, yani tuifahamu kweli ni nini. Hatutaweza kuifahamu kweli kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yetu. Yule mama tuliyemsoma siku ya Ijumaa na uponyaji aliyoupata, kilichomuongoza, alisikia neno na lile neno likafungua moyo wake, moyo wake ukaruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yake. Ndipo akajisemea mwenyewe, yani Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi ndani ya moyo, moyo ukaanza kuleta matunda, na matunda yale yalikuwa ni imani iliyozaliwa ambayo ilitengeneza muujiza ambao haukuonekana kwanza katika Biblia. Kabla yake hatuoni mtu mwingine yoyote akishika pindo la vazi la Yesu ili kupata uponyaji. Kwa hiyo kweli ile ilikuwa imefichwa kama fumbo, lakini alipomruhusu Roho Mtakatifu aingie kwenye moyo wake kwa sauti ya neno alilolisikia, ndipo ambapo maisha yake yalibadilishwa, akaifahamu kweli kwamba hata kwenye pindo la vazi la Bwana Yesu kunaweza kupatikana uponyaji. Kumbuka muujiza huu haukuwa na interview kama ambavyo sisi tunafanya leo. Tunakaa mezani, tunahojiana, tatizo lako ni nini, unanieleza na ninaomba kulingana na maelezo ulionipa. Muujiza huu ulikuwa ni swala la mtu binafsi kuamua ndani yeye mwenyewe, alafu akaupata na matokeo yake yakaonekana. Hakuketi kwenye meza ya interview na Yesu kuhojiana juu ya ugonjwa alionao, kumweleza madaktari wangapi amewaendea au watumishi wangapi aliwaendea wakamwombea. Ni jambo lililozaliwa ndani ya yule mama mwenyewe. Unapomruhusu Roho Mtakatifu, kuna mambo yatazaliwa ndani yako, atakuongoza akutie katika kweli yote, yani ufahamu nini kinapaswa kufanya juu ya hali ya mwili wako, juu ya hali ya familia yako, juu ya hali ya ndoa yako, juu ya hali ya biashara yako, juu ya hali ya mashamba yako na mifugo yako, juu ya hali ya ofisi yako, hali yoyote ile ambayo unaipitia katika hayo maeneo, Roho Mtakatifu atakuongoza akutie katika kweli yote itakayoletelea miujiza ya kimungu kwenye maisha yako. Wengi tunaikosa miujiza kwa sababu hatujamruhusu Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Moja kati ya vitu vigumu sana kusikia vinafundishwa kwenye kanisa maeneo mengi ni habari za Roho Mtakatifu, lakini hatuwezi kufanikiwa kuifahamu kweli yote ya mambo tunayoyapitia, mambo tunayoyaishi kama hatujamtambua Roho Mtakatifu. Ukirudi kwenye maisha ya mtu kama Yusufu kwenye Biblia, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani yake, yale mateso yote waliomtesa ndugu zake, alijua sio mateso ninayotakiwa kujibu. Alijua kwamba haya mapito ninayopitia yana maana mbele. Sasa na sisi lazima tujiangalie tena kwa upya na kujitazama kwa upya vizuri, ili tusije tukaharibu muujiza wa kimungu ndani yetu kwa kutoitambua kweli. Kuna wakati tunapitishwa kwenye mambo, kama tungalijua kweli tungalitembea vizuri. Yusufu wakati akiteswa hatuandikiwi popote pale alipowajibu ndugu zake. Walimuweka kwenye shimo, hatuandikiwi majibu yake yalikuwa ni nini, maana yake aliingia kwenye shimo. Alipouzwa hatuandikiwi alichowajibu wale watu. Akaenda utumwani. Lakini tunakuja kuandikiwa habari za namna anavyowajibu ndugu zake baadaye sana, wakati ambao tayari walikuwa wameingia Misri. Anawaambia, si nyinyi mlioniuza huku, si nyinyi mlionileta Misri, ila ni Mungu. Kwa hiyo ina maana alitambua kweli kupitia Roho Mtakatifu kwamba haya unayopitia leo ni njia ya wewe kuelekea mahali fulani. Sasa na sisi kuna vitu vingi tunavipitia. Yawezekana unakatia tamaa jambo ambalo ni neema kubwa sana baadaye. Yawezekana unataka kuvunjika moyo kwa jambo ambalo ni msingi mzuri sana baadaye. Laiti ungemruhusu Roho Mtakatifu akuambie kweli yote juu ya jambo hilo, ungepata faida kubwa sana. Ninakuombea neema ya Mungu, moyo wako ufunguke ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, kama ambavyo neno hili linasema ya kwamba yeye atakutia katika kweli yote, akutie katika kweli yote. Kwenye eneo la ndoa, kama kuna changamoto unazipitia, yeye Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa kwa nini unazipitia changamoto hizo. Mahali popote kwenye maisha yako, iwe ni kwenye biashara, iwe ni mashambani, iwe ni katika Familia, ndugu kwa ndugu, yoyote unayoyapitia, Roho Mtakatifu akae ndani yako na kukusaidia kukutia katika kweli yote. Kwa nini unapita kwenye hayo unayoyapita? Akujulishe mawazo ya madhabahu ya Mungu ni nini juu ya mambo hayo. Neema ya Mungu ikutunze na Roho wake awe juu yako. Amen.